Tendeni haki, tendeni haki. Na tunataka kiongozi ambaye watu wanamkubali. Kuna watu wengine ni viongozi wazuri sana, wangeweza kuwa viongozi wazuri, lakini wanaogopa kugombea. Kwa nini? Sema kashikashi nitaziweza hizi, vurugu zake nitaziweza. Kuna kutoa fedha, kuna kuchafuana, bora nikae mbali. Lakini wananchi wanampenda, wanachama wa CCM wanamtaka. Sasa tusaidiane kupata viongozi wazuri wa chama, ndio watakaotuvusha. Viongozi ambao wakienda mbele za wananchi wanasikilizwa, wanakubalika, wana heshima. Viongozi ambao wana mchango katika jamii. Kwa hiyo niwaombe, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, jambo kubwa ambalo nasisitiza mwenyekiti na viongozi wenzangu na wanachama wenzangu, tutende haki kwa CCM, kwa jumuiya zake. Niwasihi sana kwa kazi hizi ambazo mnazifanya. Hilo nadhani nitakuwa nimeshaeleweka, au sio jamani? Tutende haki tu, tusitafute mtu akileta CV yake pokea, mtu akileta bahasha yake mwambia hii bahasha italeta matatizo kidogo. Najua mnacheka kwa sababu inataka Roho Mtakatifu akushukie ili uweze kukataa hiyo bahasha. Kishawishi kikubwa sana. Lakini kuna wengine bahasha wanachukua na kura hawatoi. Ndio maana mnaambiwa wajumbe watu wabaya.
Hata hivyo, tunawataka na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunadhibiti wale wote viongozi na wanachama waliojipanga kuanzisha makundi, kupanga safu za uongozi, lakini wale ambao hawajatambua kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 umekwisha na sasa ni kazi ya kukijenga chama, kuhakikisha kwamba tunasimamia kuona kwamba kanuni, taratibu na katiba ya CCM inaheshimiwa na kufuatwa na kila mwanachama wa CCM. Katika uchaguzi huu pia wa chama, zoezi la utoaji fomu kwa ngazi ya mashina kwa Chama cha Mapinduzi limekamilika na chaguzi zinaendelea. Lakini pia kwa upande wa jumuiya kwa ngazi ya matawi, zoezi la utoaji fomu limefanyika na majedwali tumeyaambatanisha nyuma ya taarifa hii. Tunakuahidi tuko tayari kusimamia katiba ya CCM, kanuni na taratibu za chama kwa lengo la kupata viongozi waaminifu, waadilifu, wanaokubalika katika jamii. Taarifa za wanachama, ulipaji wa ada na mengine viko kwenye jedwali pamoja na vikao kama tulivyokuambatanishia.